Marekani bwana, Rihanna pamoja na mzazi mwenzie ASAP Rocky wameonekana wakichukua tahadhari kubwa zaidi ya kiusalama kufuatia tukio la kutishiwa la ufyatuaji wa risasi baadhi lililotokea katika makazi yao pale LA ama Los Angeles pale Beverly Hills, sio? Na of course wameonekana wakitoka katika jengo moja jijini New York siku ya hapa katikati over the week by the way, wakiwa wametulia, lakini walizungukwa na ulinzi mkali kinoma, huku wakisindikizwa pia na walinzi wapatao sita, kwa maana ya bodyguards ambao walikuwa wakihakikisha usalama wao kila upande. Na mashuhuda wanasema kwamba waliondoka kwa haraka kuelekea kwenye gari lao aina ya SUV, na hii ni mara ya kwanza kwa Rihanna na ASAP Rocky kuonekana hadharani toka tukio hilo lililotokea. Ilikuwa ni wiki iliyopita by the way, ambako pia mshambuliaji alifyatua risasi kadhaa kwenye nyumba yao wakiwa ndani pamoja na watoto wao, na jeshi la polisi of course walimdhibiti na anajulikana kama Ivana Lizette Ortiz muda mfupi baada ya tukio, na mshukiwa ambaye anakabiliwa na mashtaka mazito yakiwemo jaribio la mauaji, mashambulizi kwa kutumia silaha ya moto, kufyatua risasi kwenye makazi ya watu pamoja na kulenga gari kwa risasi, na dhamana yake of course imewekwa kuwa dola za Kimarekani milioni 10. Damn, ambazo ni kama B25 fulani hivi za kibongo babu, hii hatari. Na of course kwa bahati nzuri ni kwamba hakuna mtu ambaye ameripotiwa kujeruhiwa, lakini tukio hilo linaonekana kuongeza umakini wa hali ya juu zaidi kwa usalama wa familia hiyo, na jambo ambalo linadhihirika kupitia ulinzi mkali waliokuwa nao katika mwonekano wao wa hivi karibuni pale jijini New York, ambao pia ni kama makazi yao mapya kwa sababu ya muda by the way, though jumba lao la kifahari pale Beverly Hills, Los Angeles bado lipo, na inasemekana kwamba wakazi wa hiyo mitaa ya Beverly Hills ndio ambao wamechangia pia huyu bidada kukumbwa na hayo mashtaka yote ikiwemo kiwango hicho cha dhamana. Imagine hizi bilioni 25 na milioni 970 plus, atatoa wapi udada wetu? Au figo ina thamani hiyo kweli? I'm just thinking, lakini it is what it is, kwa sababu ni makazi fulani ya kishua, Masaki fulani hivi, Kapiri Point fulani hivi, Masaki fulani hivi ya Kahama pale, au sio bana? Wanangu wa Shaitani pale Uzunguni, labda design. Sasa wao ni ambao pia kuna baadhi ya wakazi kwa maana majirani zake na Rihanna ni kama wamepush zaidi hili swala la huyu bidada, au sio bana, kwa sababu ni vitu ambavyo hawajazoea kuviona na ilizua taharuki kubwa sana, but it is what it is yo.